Habari yako Sales?
Salama vipi?
Poa aisee, unaendeleaje?
I'm good.
Za siku nyingi. Hapo viwanja vya wapi hapo?
Hivi ndio chuo cha Mkwawa.
Mkwawa?
Mm.
Okay. Mambo yanaenda. Kumbe uko chuoni?
Mm.
Okay, hongera sana aisee. Okay, so Nitakuuliza vitu vichache tu nisikuchukulie muda mwingi.
Niambie.
Kitu cha kwanza ni uzoefu wako kabla ya kukutana na sisi ukiwa una uzito mkubwa. Nataka kufahamu ulikuwa na kilo ngapi na mahangaiko yako yote na uzito mkubwa kabla ya kukutana na sisi yalikuwaje?
Ninavyoanza nilikuwa na kilo 90 point.
Mm.
Na changamoto nilizokuwa nazo kwa changamoto nyingi.
Mm.
Kwanza ilikuwa inaniuma.
Mm.
Nilikuwa nachoka. Sasa kidogo nachoka.
Mm.
And ni nyingi kweli. Yaani nilikuwa naumwa kwanza mara kwa mara. Lakini sasa hivi ndio hivyo, kutoka 90 point sasa hivi nina 73 point.
73 point.
Jana nimepima na 70. Jana nimepima na 73.8.
Okay. Na kabla ya kujiunga na programu yetu ulikuwa umechukua juhudi gani kupungua kabla?
Nilikuwa nafanya sana mazoezi. Nikija kuacha na ninepa, kuna muda nilikuwa nakunywa hadi vidonge. Na vidonge nilikuwa nanunua na kunywa kisha narudi tena kwenye na double sasa. Kwa sababu nina KILO 80 inaongezeka ndio kilo 85, 90. Na yaani nimetumia njia nyingi kweli.
Ulikuwa unatumia vidonge kwa ajili ya kupungua uzito?
Ndio. Natumia vidonge.
Mazoezi gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa na gym.
Eh?
Naenda gym.
Okay. Okay. Na ulipo sisi ulikutana vipi na sisi? Ulinifahamu vipi mimi?
WhatsApp na ni Instagram.
Ah, Instagram, okay.
Yeah.
Uliona tangazo?
Yaani pesa nyingi ninazotumia nilikuwa natumia kwa naangalia sana Instagram. Kwa sababu najaribu hii na nikataa, najaribu hii na nikataa. Lakini sasa hivi nilipo.
Okay, aisee umependeza. Niliona ile picha yako ulinitumia ya before. Ulikuwa mama kweli kweli.
Sasa.
Mm.
Nima.
Naam?
Lakini nimekuwa kama yaani na miaka 27, lakini ukiniangalia utasema ni mtu mwenye miaka 40 nilikuwa.
Mm, ndio kabisa.
Lakini najipenda.
Au sio? Of course ulikuwa unaonekana mkubwa. Ulikuwa unaonekana mkubwa sana.
Namkia kabisa shikamoo, lakini sasa hivi mambo yaani hapo mtu ambaye mimi mkubwa mimi niamkie basi.
Okay. So ulipo unasema uliona tangazo letu Instagram, then sasa katikati ya miluzi mingi inayoweza kumchanganya Jibwa. Sasa yani ulituamini vipi? Umeona tu tangazo Instagram ukatuamini vipi ukaingia kwenye program?
Hata wa kwanza mimi napenda sana kujaribu.
Mm.
Sababu uzito mkubwa sio pendi. Na pendi ndio hivyo nilikuwa nataka nichukue tu nifanye nipungue. Nimejaribu sio yani moja tu. Nimejaribu nne hadi tano safi. Kwa hiyo nikifika nikataa najaribu hii sasa hivi no, ngoja nifanye story ya program nione.
Okay. Ah, okay. Okay, so
Kwa hiyo hata kwako vile vile
ilikuwa ni kama majaribio kimsingi.
ni nzuri, na hapo nimefanya tu miezi hii miwili. Sababu mimi nakumbuka nimeanza tarehe 16 mwezi wa 4.
Tarehe 16 mwezi wa 4.
Hiyo program yako.
I say. Kwa miezi Kwa miezi miwili umetoka KILO 90 plus mpaka kufika KILO 73.
Bado nilikuwa serious. Yes.
I say, hongera sana.
Yaani kiukweli siamini. Watu ambao hawakuniona kama na miezi miwili, yaani kila siku kuna mbaba ni tunasoma naye, kuna baba nimeonana naye Jumapili. Akasema hamna. Wewe sio sari. Naomba namba ya sari. Sasa mimi nataka nifike hadi
Target unasema 60 na ngapi?
65.
65. Na uzoefu wako kwenye program. Kuna watu wengine wanapoona matokeo huwa wanafikiri program ni ngumu na vitu kama hivyo. Uzoefu kwenye program ulikuwaje kuhusiana na ugumu?
Kwa mwanzo kweli, yani kwa mwanzoni ndio maana unaona nafanya naacha. Nafanya naacha, lakini nikasema sasa hapa nikazoea kwenye mfungo, mimi nasali sana. Kwa hiyo kwenye mfungo ule ya kwa lazima ile ndo nikatest ya. Nikasema naacha, afu nikaja sasa nikaanza sasa. Ndio kuna mwezi wa nikaanza na.
Okay.
Ila mwanzoni ilikuwa ni sasa hivi ndio nishazoea, siwezi kuishi tena.
Okay. Ya, na ndio hicho kitu ambacho nina appreciate kuhusu program ni kwamba Kila mtu anayepita kwenye program anasema sio tu kwamba anafanya kwa ajili ya kupungua, baada ya hapo inakuwa ni lifestyle. Unakuwa ni wewe.
Yaani sasa nishazoea. Siwezi kwanza, siku hizi sikula, siwezi kula chips nini, nishazoea, siwezi soda, siwezi. Na kati zamani nilikuwa nakunywa soda hadi tatu, nne kwa siku. Energy. Yaani kwa siku nilikuwa nakunywa nini? Hey, I say nikotoka ni pabaya.
I say, soda hadi tatu kwa siku.
Kila siku nilikuwa nakunywa soda hadi tatu nne. Energy lazima kila siku.
I say.
Lakini sasa hivi moja sasa siwezi kumaliza. Siwezi. Unajua najitahidi nasema walau hata kwa wiki ni mara moja, najinyima mno. Ai, siwezi kumaliza. Nishazoea. Kwa sababu unavyoniona hivi nimekuwa kayangu.
Wengine huwa wanauliza haya maswali yote ninayouliza ni maswali ya watu, sio hata maswali yangu. Wengine huwa wanauliza, wanasema nikiwa na kilo nyingi, nikipungua kilo nyingi kwa haraka mwili sijui unapwaya au ngozi inakuwa mbaya. Wewe unawaambia nini watu kama hao? Maana mimi sitaki kusema.
Hapana. Kwanza unajua maji. Mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa najuaga yeye ni waongo, mnatafuta watu wanafanya ushuhuda watu wenu. Yaani nilikuwa najuaga, nilikuwa najua ni kwamba kwa mfano kama hivyo wewe si automatic tu upo hivyo.
Okay.
Unamtafuta na mtu mwingine ambaye mwembamba labda ndo anafanya ushuhuda.
Ah, okay. Ulikuwa unajua tunawapika watu.
Eh, kama vile wanaofanyaga maombi makanisani. Unakuta mgonjwa unaenda naye kila siku mwingine ana, lakini kuna wagonjwa tu from nowhere huwajui, hujui kuwaona, anasimama
Hao ndo wanaponaga.
Yule na nyinyi ndio bana.
Okay.
Na ngozi kwa nini sio lazima ngozi si na nini, hapana.
For sure.
Kiukweli nipo yani bro.
Okay. Walete wanachuo, maana wanachuo wengi sasa hivi mabonge. Walete wanachuo wa kutosha.
Washinda wenyewe wanasema si gharama, lakini wanatamani, nawafundisha na nawaambia ngoja tumalize chuo, wanatamani sana, lakini
Cash.
Hela.
Sasa gharama, of course gharama inategemeana na opinions za mtu. Yaani mwisho wa siku ukilinganisha na mtu akishapata hypertension, shinikizo la juu la damu, ameshapata kisukari, ameshapata hormone imbalance, anashindwa kubeba ujauzito, mwisho wa siku utakuja utoe pesa nyingi kuliko maelezo. Yeah.
Yaani ni wewe sasa walimu wengi wameniuliza, utaanza tu kupata deal.
Okay.
Wewe wananiuliza natumia nini? Utaanza kupata deal kwa sababu walimu wengi ni vibonge yani.
Au sio? Umesema lengo ni kilo 60 na ngapi?
65.
65. Okay, sawa. So unaendelea. Unapambana.
Eh, napambana tena.
Okay. Of course kitu ambacho na appreciate kwako ni discipline yako. Yaani mtu akiwa nje ya group sijawahi kukutana na mtu ambaye ana discipline kubwa kama wewe. Yaani huo ukinitumia zile picha huwa nashangaa, yani like huyu mtu anawezaje kufanya hivi? Kwa hiyo una discipline ya hali ya juu sana. Nafikiri ndio maana umepata matokeo makubwa hivi. Mara ya kwanza kama unakumbuka mpaka nakufuatilia vipi umeanza, unanipa excuse nikana najua huyu ndo wale wale hayuko serious huyu. Yaani of course kwa discipline hiyo unafika target faster sana, wala hakuna shida. Ulikuwa unasema?
Mimi nilikuwa najuaga nyinyi ni waongo.
Ah, okay. Of course si hatu kasiriki, yani mtu sometimes unaenda hata kienda kwenye channel yangu YouTube, au siku hizi YouTube imepungua, imekuwa sana huko Facebook na Instagram.
Yes.
Huwa siingii mara nyingi. Unaenda unakuta watu sijui hawa ndo wale wale sijui matapeli, sijui watafuta hela, sijui kufanyaje, watafuta fursa. Ah, basi unanyamaza tu. Sasa utawafanya nini? Utawapinga watu kwamba wewe sio tapeli? Huwezi kuwakatalia watu. Kwa hiyo unanyamaza.
Kwa kweli, yani matokeo mimi nimeyaona. Na inawezekana mimi kwenye group mimi ndo peke yangu nimepata matokeo makubwa kwa wenzangu.
Yeah, exactly. Na hususan yani ulipokuwa hauko active kwenye group ni ulinipa wasiwasi mkubwa. Nikasema huyu udada atafanya kweli? Nikana kuuliza, nikikuuliza, ah, nafanya doctor, nafanya. Naona kama yani kimsingi tu mimi nilikuwa naona kama hauko serious. Mpaka ulipokuja kunitumia zile picha and I was like, hi, kumbe watu wanaweza. Nilikuwa namwambia hata Madam Clara, nikamwambia hii I say kuna huyu dada bwana huwa yuko active kabisa kwenye group lakini hey, ana moto. Nilimwambia hata ile mara ya kwanza umenitumia picha.
Na nilisema, tena unajua kwa matokeo nataka nayo nipungua zaidi kilo 10 na kweli.
Okay. I say, hongera sana. Mimi nashukuru fursa hii uliokubali kushare na wengine.
Yaani nakushukuru kweli kwa kweli.
Ninaamini tutaendelea kuwapunguza taratibu hao ambao wanatuona ni wezi. Tutaendelea kuwapunguza taratibu mkiwa mnaendelea kufunguka.
Na tumbo ndo
Unasema tumbo limefanyaje?
Na kabisa niko nalo kubwa.
Eh. Na Na hilo ni swali, na hilo ni swali. Dokta, mimi shida yangu tumbo tu. Mtu anakuja na KILO 90 plus kama wewe hapa anakwambia mimi shida yangu tumbo tu. Ukimwambia tukae kwenye program tumbo linajiishia, anaona kama vile unampotezea muda.
Ukifanya program vizuri vyote vinaisha. Unaona?
Yeah, program, yani, yeah. Ah. Unitumie picha ya huu muonekano wa leo.
Haya sawa.
Ya, mimi nikutakie kila laheri, endelea kuwa disciplined, naamini maisha yako yanabadilika, unaona unakuwa mtu mpya. So nikutakie kila laheri kwenye kuwa mtu mpya na kubadilisha jamii iliyokuzunguka. We ni msomi, unatakiwa uishi kisomi, na sehemu ya usomi ni kujali kile ambacho unakula. Kwa hiyo ni furaha yangu kuona kwamba ulikuwa unaona huyu mtu pengine ni tapeli kama wengine, lakini uthubutu wako ukakusaidia kupata improvement na kujionea kwamba kuna tofauti. Otherwise, mimi nikutakia wakati mwema, wasalimie sana Mkwawa University.
Haya, bye.
Okay, bye.